Pili nikarusha, nikatanguliza, nikaweka mguu wa kushoto.
Mm.
La tatu nasema kulia tena,
Mm.
kweli nikaweka mguu wa kulia.
Mm.
Ile nimerusha ile la tatu sasa.
Mm.
Shangaa kama ghafla ile kuangalia hivi, kwa sababu ilikuwa ni usiku usiku, wale maji maji yale.
Mm.
Umeona? Ile kuangalia hivi nikaona kama kuna sehemu ya kupita.
Mm.
Umeona kama mlango fulani ulikuwa umefungwa ukafunguliwa.
Okay.
Kuangalia vizuri hivi nikaona kuna mtu. Ila anaonekana tu macho yani.
Okay.
Yaani hivi macho ndio vinaonekana ni macho, ila mwili mzima haonekani kwa sababu alikuwa amevaa nguo ndefu.
Ah, sawa.
Umeona?
Sawa.
Kanifanya tu ishara yani kama ananiita hivi.
Okay.
Umeona? Mimi kweli nikaanza kutembea. Nikaanza kutembea. Nikaanza kutembea, nikaanza kutembea. Baada ya kutembea hatua kadhaa,
Mm.
umeona? Nikakuta kama kuna sehemu yani ni nyumba, kuna nyumba tena huko.
Sawa.
Kuna nyumba nyingi nyingi tu, yani kama sehemu tu ya kwenye familia ya mtu hivi.
Okay.
Kweli mimi nikatimba mle ndani, nikaingia mle. Umeona? Kwa huyo binti kana ananielekeza, kuna sehemu ananipeleka nini, kanionyesha chumba nini, anitembeza tembeza, yuko mbele yangu afu mimi niko nyuma, ananitembeza, ananielekeza, ananipa maelekezo kwamba hapa ni sehemu ya kufanyia nini. Umeona, kuna sababu tulifika mpaka sehemu ya kupumzikia tu, kutulia nini, kunywa.
Mm.
Umeona?
Mm.
Ndio alinipeleka kwa chumba kimoja. Baada ya kufika pale mlangoni, mlango ukafunguka mwenyewe.
Mm. Okay.
Akaniambia ingia humo ndani. Nikaingia. Kuta ni chumba tu kama kawaida.
Mm.
Yaani ni chumba lakini hakuna chochote kile. Ni chumba tu.
Okay.
Wala si kiti wala nini, hamna.
Mm.
Umeona? Mlango wajifunga. Kana shangaa shangaa tu ile nyumba niangalia tu nini mandhari ya mle ndani.
Mm.
Mwana nikasikia sauti. Umeona?
Mhm.
Kanambia kaa chini. Umeona?
Mm.
Ile nikae lakini nikunje miguu kama unavyokaa wale Waislamu nini. Tunaelewa lakini.
Okay.
Kweli nikawa nimekaa. Katokea kama upepo fulani hivi.
Mm.
Umeona? Upepo fulani hivi ambao ukatokea ni pale pale.
Mm.
Ile kuangalia hivi, kuna kama kuna pembe la mbuzi hivi inatokea mbele yangu.
Okay. Mm.
Mara ghafla la pili.
Mm.
Umeona? Mara ghafla nikaona kama kuna macho mawili yametokea, ni ya binadamu sasa macho.
Sawa. Kwenye nini?
Yaani ni kama yani ukutani, niseme ni ukutani yani.
Okay.
Umeona? Ile na shangaa shangaa pua, mdomo, kama binadamu.
Mm.
Na baada ya muda ndo katoka kama kiwiliwili, yani ni cha binadamu kabisa na miguu, umeona? Tena kasimama.
Okay.
Shangaa lakini si kasimama lakini ni miguu, ila simuoni kwamba miguu yake ikoje, ila kasimama tu hivi.
Ah, sawa. Okay.
Umeona?
Mm.
Mpaka nikaribisha. Akasema shukrani sana kijana. Najua na mambo mengi, najua mambo yako yaliyokufanya mpaka uje hapa, mapito yako uliyopitia yote naelewa mimi.
Mm.
Na kitu ambacho nakitafuta mimi pia nakijua.
Mm.
Kwa hiyo kwa kifupi, hapa eleza shida yako tu iliyokufanya ufike hapa.
Mm.
Umeona? Nikamweleza kwamba mimi kitu ambacho nataka nikifanya sasa hivi,
Mm.
nataka tu niungane na wenzangu, kwa sababu wanachama wenzangu, na mimi niwe miongoni mwa wanachama.
Mm.
Umeona? Akatabasamu, akacheka, ni kama kucheka, ni mcheko fulani hivi ambao sikuelewa lakini.
Mm.
Umeona? Akacheka pale. Akaniambia nyosha mkono. Akanyosha mkono wa kulia.
Mm.
Yaani kama kanitoboa sehemu hii, yani kama kanitoboa hivi yani.
Okay.
Umeona?
Mm.
Ile kanitoboa ile, kaniweka kama kitu fulani hivi, kakachomeka mle ndani.
Mm.
Baada ya kuchomeka ile, kahisi yani mabadiliko ya mwili yameingia ghafla.
Okay.
Kawa nashtuka shtuka kama mtetemeko fulani hivi, kama nimepigwa shoti, kama mtu kapigwa shoti ile.
Mm.
Umeona?
Mara akaniambia nyosha na huu mkono wa kushoto. Na wenyewe nikanyosha hivyo hivyo, kanichoma.
Mm.
Kanitoboa. Sasa ndo akaanza kunipa maelekezo.
Mm.
Huo mkono wa kulia, hiyo ni kama nimekupa nguvu fulani hivi.
Mm.
Umeona? Na watu wa kukusaidia nimeshakuwekea hapo. Kwa ukihitaji sehemu popote pale, ukihitaji msaada ni huko mkono kushoto, mkono kulia ukishabonyeza pale.
Mm.
Hata kama upo kwenye hatari fulani hivi, unaweza katoka kusaidia.
Mm. Okay.
Ila mkono kushoto nimekupa kama mawasiliano, mawasiliano yani.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo ukiona kama umezidiwa nini ile, ukibonyeza pale basi utakuwa unawasiliana na mimi.
Mm. Okay.
Utakuwa umenipigia mimi. Shida yote ambayo ukitahitaji utabonyeza hapo.
Mm.
Umeona? Kweli.
Mm.
Mara akapotea huyo mtu.
Mm.
Kimiujiza tu, nikawa nashangaa kaenda wapi huyu? Umeona? Kawa nachungulia chungulia nini simuoni.
Mm.
Mara ghafla kidogo mlango ukajifungua mwenyewe.
Mm.
Binti tena kaniita, twende. Kanitoa pale, kanitoa mle ndani mle.
Mm.
Kanisindikiza kidogo. Mara kaniambia, njia si unaiona hii hapa. Kwa hiyo mimi naishia hapa. Shukrani tu. Mimi nikasema okay, poa, haina noma. Kweli nikatoka.
Mm.
Nikatoka kama natembea hivi. Nimeshtukia tu hivi yani. Ni kama natoka majini, yani natoka kwenye maji.
Mm. Mm.
Umeona? Ile natoka kwenye maji ile, nikamwona yule mzee kwa mbele.
Mm.
Umeona? Mzee tu akanipa pongezi, kanishukuru, kaniambia twende turudi sasa.
Mm. Okay.
Umeona? Ndio hivyo kama kawaida yake kwenye kurudi.
Mhm. Mm.
Huwa ananishika tu mkono. Umeona? Kama unakuja kwa upepo fulani, ukija tu ule upepo, shtukia tu upo nyumbani.
Mm. Okay.
Kweli ukuja ule upepo, shtukia tu niko nyumbani. Nikawa nimetua kwa mzee.
Mm.
Umeona? Kwa kifupi hapo nikawa nimemaliza ile kazi. Baada ya kumchukua yule mzee tukaenda mpaka nyumbani. Umeona? Baada nilipotoka mle ndani.
Yaani ulivyotoka pale Okay.
Umeona?
Mhm.
Tulipofika nyumbani kweli tulikaa hiyo siku, kesho yake ndo akaniambia, "Oa, muda ndo umetimia sasa kwenda kukupeleka kule kutambulisha."
Mm.
Umeona? Mimi nikawa tayari, tayari nikawa namsubiria kwa hamu sana.
Okay.
Umeona? Kweli ilifika ile usiku
Mm.
tukaondoka na mzee. Umeona?
Mhm.
Tulifika pale, sawa, kwenye huo mti ambao nilikuwa nakwambia, kwenye ile njia.
Mm. Sawa.
Yaani baada ya kufika tu ile, kama mlango ukatokea tena kuingia. Mzee yule akazama. Na mimi sasa mimi nikasita, nikasema mlango uko hivi, sitajigonga leo.
Sawa.
Umeona?
Unawaza.
Nawaza. Nilikaa mimi kidogo ndo akanishtua, wewe twende.
Mm.
Nikaingia. Kweli niingia salama kabisa. Mpaka kufika sasa mle ndani.
Mm.
Yaani kule ndani kumbe ndio pazuri. Yaani ni kama gate tu, ilikuwa ni kama gate.
Pale mwanzoni.
Nakuta kama kuna sherehe kubwa sana ambayo limeandaliwa, ni tamasha kubwa, yani kama sherehe fulani hivi limeandaliwa mle ndani yani.
Mm.
Watu wanasherehekea, kuna ngoma, watu wanacheza.
Mm.
Lakini watu sasa wamevaa kimaajabu ajabu yani. Nikitazama mimi niko tofauti sana na wao.
Yeah.
Umeona? Amevaa wengine uchi uchi tu yani, vinguo vya ndani ndani hivyo. Yaani wako ovyo ovyo sana. Nikicheki mimi niko tofauti sana. Hawa watu vipi hawa? Baada ya kufika mle
Mm.
nikapokelewa kweli, kuna watu walikuja wakanipokea. Umeona?
Mhm.
Wanipeleka kwenye chumba fulani hivi. Nikaenda kukaa kwanza. Nilikaa kama dakika 10 hivi. Nikaitwa tena pale nje.
Sawa.
Kuna wakuu sasa ambao walikuwa wanasubiriwa.
Sawa.
Walifika pale. Ndio yule mzee akaanza kunitambulisha sasa. Akaanza kunitambulisha. Mpaka na yule ambaye alitokea siku ile yani, na yeye yupo.
Mm. Alitokea?
Ambaye alinistopisha siku ile kwamba sijakamilika.
Ah, alikuzuia usiingie. Sawa.
Na yeye yupo.
Mm.
Na kwenye huo utambulisho, kwa hiyo nikatambulishwa, wakanipokea nini. Umeona?
Mhm.
Wakanirudisha kwenye kile chumba.
Mm.
Unaona? Wao wanasherehekea tu, ni sherehe kubwa. Kafika sasa muda wa kula.
Ndio.
Muda wa kula niletewa mle mle ndani.
Mm.
Naona nikaletewa nyama. Umeona? Vitu vingi, maziwa, nini, yani kila kitu, umeona?
Sawa. Mm.
Kweli baada kuletewa pale, akaja na mtu fulani hivi, tulikuwa wawili.
Okay.
Tukala pale. Yeye ni mwanachama toka awali, yani ni mzoefu pale.
Mm.
Unaona? Mimi ndo nilikuwa ni mgeni yani. Ndio nikawa namuulizia mambo fulani yanayoendelea pale. Ile sherehe imeandaliwa kwa ajili yako sababu tulipokea taarifa tunazo toka kitambo kwamba kuna mtu ambaye anakuja kwenye kichama ni mgeni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hii ni sherehe, na sisi kawaida yetu huwa mtu akiwa anajiunga na ile chama lazima tufanye nini? Sherehe, kumkaribisha yani.
Kumkaribisha. Sawa.
Ndio hivyo. Kwa nilikula hicho chakula. Lakini baada ya kula hicho chakula, nilihisi yani nimekuwa mtu wa tofauti. Ule uoga ambao niliingia nao ukawa unaenda unaisha hivi yani.
Utofauti. Mm.
Umeona? Nikawa napata kama ujasiri fulani hivi.
Mm.
Kwa hiyo sherehe tulisherehekea mpaka night, hiyo night ilikaribia na niko kucha yani. Kama saa 10 hivi ndio tukasambaa.
Mm.
Umeona? Miaka tukaenda na ule mzee kwake.
Mm.
Karudi. Umeona? Tukaacha huko sherehe kama nimesambaa hivyo.
Mm.
Sasa ndo akaniambia huyo mzee, sasa umekamilika ndugu yangu.
Mm.
Ndio nikawa napewa silaha, nikapewa silaha, nikapewa silaha kama zote za kuzilindia, dawa nini.
Sawa.
Umeona?
Mm.
Nipewa na fimbo ambayo nikizidiwa na huyo mzee.
Mm.
Sababu alinipa dawa mbili. Ile ya kwanza, ile ya kunichanja humu mkononi humu, akanipa tena fimbo nyingine.
Ndio. Yaani unatembea nayo.
Unatembea nayo hii fimbo.
Sawa.
Yaani fimbo hiyo huwa ndio inatoa dawa. Umeona?
Mm.
Ishatengenezwa kama ka remote fulani hivi. Ukibonyeza ndio hivyo. Yaani kule mbele ina katobo fulani hivi unatoa kama moto hivi.
Ah, sawa. Okay.
Umeona? Kwa hiyo ndo nikawa naishi nayo hiyo.
Mhm.
Sasa tulikaa pale na mzee. Siku moja nilikuwa nimelala usiku wa manane kabisa, usiku umetulia kabisa.
Mm. Uko mule mule au uko wapi? Uko mumu kwenye ile gambo sha uko wapi?
Hamna, shatoka humo.
Ah, sawa. Mm.
Kwa sababu nilitoka humo kwanza, siko Gomboshi tena.
Mm. Sawa.
Umeona?
Mhm.
Nilikuwa nimelala. Usiku sana nikawa kama saa 8 hivi, usiku wa manane kabisa.
Mm.
Kashangaa kama naanza kuloana hivi.
Usiku.
Usiku. Nini tena hii?
Sawa.
Sipo kwenye nyumba ya bati sasa.
Mm.
Tunasikia kama kuna kamvua fulani hivi.
Mm.
Umeona? Lakini kipiga hesabu, ni kama bati langu linavuja ama vipi?
Mm. Mhm.
Umeona? Kweli nikiangalia hivi, yani kama halina tundu. Umeona? Lakini sasa nikilala tu hivi. Alafu saa zingine huwa siloani hata mvua ikiwa inanyesha.
Ah.
Lakini siku hiyo ya saa ngapi sasa nilikuwa naloana.
Mhm.
Umeona? Nikainuka pale kitandani pale.
Mm.
Nikatoka nje kwanza kuicheki hiyo mvua. Nje ni pakavu sana. Tena hakuna tone moja la mvua lililodondoka pale chini.
Hakuna mvua? Okay.
Hapo hapo ndo nikagundua. Nikakumbuka ile vita ile ya mvua ile.
Eh.
Nikaikumbuka ile.
Ah, sawa sawa.
Sasa hapa au kuna wageni ambao leo hiyo wamenitembelea.
Mhm.
Umeona? Sababu nilipaka kitambaa, hicho kitambaa huwa kikimwagia maji ukipaka dawa unaona kila kitu kinachoendelea.
Unakuwa unaona kila kitu. Sawa.
Hicho kitambaa nikakichukua.
Mhm.
Nikaloanisha kwenye maji, nikaweka dawa fulani hivi.
Mm.
Ndo nikamuona yule bibi sasa, kumbe ndo mgeni wangu kwa siku hiyo.
Yuko wapi?
Yaani ni kama huyo bibi yupo juu kidogo.
Ah, sawa.
Yuko juu.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Kaning'inia kama yule babu.
Ah, sawa.
Unaona?
Okay.
Unaona, yeye anashusha mvua. Kumbe ile mvua kumbe ilikuwa ni chini ya mle mle ndani. Kumbe alikuwa mle mle ndani ile kwa juu.
Anakuloanisha tu.
Analoanisha.
Mm.
Unaona? Mimi sasa si nimeshapewa silaha na siogopi mtu.
Mhm. Ndio.
Unaona?
Mhm.
Nikachukua ile fimbo. Kwa mara ya kwanza nibonyeze pale nilipoambiwa.
Mm.
Haitoi chochote.
Hamna kitu kinatoka.
Ni kama moshi tu katokea pale.
Ah, sawa.
Sio mimi utatoka moto hapa. Umeona?
Ehe.
Dawa fulani, kuna dawa tena ambayo nilikuwa nimepewa.
Mm.
Umeona?
Mm.
Nikaichukua ile dawa. Umeona? Nikaipaka paka ile fimbo. Ndio tena nikabonyeza hivi. Ile kubonyeza ile, kashangaa tu mtu kapotea. Sawa moto ulitoka pale, ila mtu kapotea.
Mhm.
Umeona?
Ndio.
Nikasikia kama kakohoa kwa nje.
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 Sawa.
Haongei siku hiyo yani.
Ah, okay.
Na mimi nikatoka nje. Ndio tukaanza kurushiana sasa. Ile narusha ile hamna kitu. Hamna kitu. Nirusha kama mara tano hivi hamna kitu.
Na.
Lakini kirusha ile inanipata.
Yeye akikurushia.
Sasa leo ndo nimepatikana leo.
Ehe. Mm.
Umeona? Mpaka kidogo nikazidiwa yani. Kaka kanizidi hivi yani.
Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa nikakumbuka nina zana mbili kwenye mwili wangu ambao niliambiwa, nikachukua nikabonyeza ile ya mkononi sasa.
Ndio. Mhm. Sawa.
Umeona?
Mm.
Yeye nilipomrushia tu ile kama moto fulani hivi, akapotea, kakimbia.
Mm. Kakimbia. Okay.
Kamsubiria labda kuna sehemu labda alijitokeza, nikarudi tena ndani kumcheki, hamna kitu.
Mm.
Tena nilipoenda kuangalia pale kitandani, ni pakavu mno. Kama hapajanyeshewa tu.
Kama hapajanyeshewa yani.
Kama mna
Lakini ulipokuwa mwanzo ina maana ulikuwa unahisi kabisa maji yanakumwagikia.
Tena sio kuhisi tu, ukishika hivi kweli umeloana.
Ah, sawa. Okay.
Umeona?
Mhm.
Ndo akatoka yule bibi.
Mm.
Ndo nikarudi, nilikaa pale sana, nikawa namsubiria na angalia angalia nini, sikumuona.
Mm.
Kweli nililala kabisa mpaka asubuhi.
Mm.
Sasa hiyo ndo ikawa shida. Nikasema aha.
Mm.
Kumbe hata kama umekamilika bado una majaribu ya hivi. Umeona?
Mm. Mhm.
Nikapotezea tu jambo la kawaida kwa sababu mimi nikahisi nilimzidi tu.
Ndio.
Umeona? Nikapotezea hiyo siku.
Mhm.
Umeona? Asubuhi sasa
Mm.
ila sasa nataka nichemshe sasa ile nini? Chakula cha asubuhi. Fungua kinywa yani.
Sawa.
Umeona? Kakoka moto kama kawaida, kawasha tena moto mkubwa. So unajua si Wasukuma watu wanatumia moto tu wa kuni.
Sawa.
Umeona?
Mm.
Nikatenga ile sufuria. Umeona? Lakini nikitazama hivi ile sufuria lile, sawa naweza kukuta limechemka, lakini maji bado ni ya baridi.
Mm.
Sawa sufuria limechemka tena ile mbaya.
Eh.
Ila maji bado ni ya baridi, hachemki.
Haijachemka.
Hachemki.
Mm.
Yaani pale hiyo sufuria nilitenga sufuria kama masaa mawili hivi.
Moto upo hamna?
Moto upo tena ni mkali.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Lakini halichemki. Yaani sufuria sawa inachemka sufuria, ila maji ndio hayachemki.
Maji hayachemki.
Ni yaani ukiikamata hivi ni ya baridi.
Ah, sawa. Mhm.
Bwana niliishia kushusha tu sufuria.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Nikavumilia kwa sababu nilikuwa sikuwa na njaa sana. Nikavumilia tu mpaka mchana. Chakula cha mchana sasa.
Mm.
Ni hivyo hivyo. Umeona?
Mhm.
Nikatenga sufuria la ugali nini kama kawaida. Kwa sababu nilikuwa na majiko mawili. Nikatenga sufuria na la mboga kwamba inapokuwa inachemka hii hapa mimi naunga.
Ndio. Sawa.
Lakini shangaa sasa. Ile sufuria ya kwanza la ugali lile na hivyo hivyo halichemki kabisa, lakini huku kwenye mboga huku ukikatakata nyanya, vitunguu, umeona.
Mm. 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 Sawa.
Lakini ukiwa kama unazikoroga koroga fulani hivi, umeona.
Mm.
Shangaa tu imekuwa ni nzima kabisa. Tena kitunguu kimerudi upya kabisa.
Sijakuelewa.
Umeona?
Kivipi yani?
Hii ni nyanya, sawa?
Mm.
So umekatakata kabisa na ukaweka hivi.
Yeah. Mm.
Umeona?
Mhm.
Ukiwa kama unakikoroga fulani hivi kwenye sufuria, shangaa tu kimegeuka tena, kimegeuka kama kimetoka kuchumwa.
Kwenye sufuria pale. Mm. Kinakuwa kizima.
Kizima yani, kama hujakata tu yani. Na huko sufuria huku halichemki vile vile.
Ehe. Vile vile yani. Kwa hiyo hutakiwi kula kifupi au inakuwaje?
Yaani siku hiyo nikazi sasa hawa watu wana maana gani sasa kwa siku ya kunikataza nili au leo sio siku ya kula.
Ndio.
Umeona?
Sawa.
Kwaona kwa wenzangu ni hivi hivi ama vipi? Washirika wenzangu.
Sawa.
Umeona?
Mhm.
Kama kwenda sasa kula hotelini tu. Kwa sababu nilikuwa na kihela fulani.
Mm. Naam.
Kweli nimeenda ile mchana kweli nikala, nikarudi. Leo ilipoingia night ile kidogo saa moja ile ndo nikaanza tena kupika.
Mm.
Ikatokea ni yale yale tu.
Yakajirudia.
Yakajirudia. Nikaamua tena niende wapi?
Mm.
Hotelini.
Mhm.
Sasa kule kuna vitu kwamba vilitokea.
Mhm.
Umeona? Yaani kifano tena naenda kuagiza ugali.
Sawa.
Yaani ukichukua tonge, ukitaka uliweke mdomoni, inapokaribia tu mdomoni, ni kama kuna mtu mkono anaukamata na kupush hivi, unapitilia.
Mm.
Shangaa tonge lile halipo. Umeona? Yaani ukaribia tu hapa, kama mtu anakupush hivi, mkono unapitilia hivi.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Ah, Sasa maajabu gani haya?
Mhm.
Nikasikilizia yeye, nikatulia kwanza kule. Nikawa nimetulia, nawaza. Sababu nilipiga kama tonge nne hivi zinapitilia.
Sawa.
Umeona?
Na ukiweka hivi mkono unarudi, yani kama vile linaondoka. Ilo tonge ambalo umeshika linaondoka yani.
Yaani kama kuna mtu anakupush hivi hapa, ukikaribia kuna nini kuweka mdomoni.
Eh. Mm. Mm.
Umeona? Mkono unakuja unapitilia hivi. Yaani kwa nguvu.
Mm. Sawa.
Umeona? Lakini unaporudisha hivi tonge halipo.
Kwa hiyo limeliwa au inakuwaje?
Inawezekana ukiangalia nyuma hakuna kinachoendelea.
Mhm.
Umeona?
Ndio.
Yaani huo ugali mpaka uliisha.
Mm.
Nikaagiza ubwabwa. Vile vile tu.
Sawa.
Umeona? Kijiko kinapitilia hivyo hivyo.
Mm.
Mpaka niliona hapa nitaishiwa hela. Bora nirudi nikalale. Kinatosha tatu.
Kwa hiyo uliagiza kama sahani ngapi?
Umeona?
Zote wanakula wengine.
Mpaka wananishangaa, yani mpaka wale pale wa mgahawani pale wananishangaa sana.
Mm.
Umeona? Mtu vipi huyu?
Okay, sawa sawa.
Hashibi.
Mm. Mhm.
Umeona?
Mm.
Kama kurudi nyumbani.
Mm.
Huku nina mawazo kweli.
Sawa.
Nawaza. Mambo gani haya lakini?
Mm.
Umeona?
Sawa.
Kwa sababu kule sikuenda na kile kitambaa, ndio maana sikuwaona hata kinachoendelea. Nilikuwa nimekiacha nyumbani.
Ah, sawa sawa. Okay.
Nikarudi tu kulala.
Mm.
Umeona? Sasa ile nimelala sasa.
Sawa.
Ile usiku. Nimefika kitandani pale.
Mm.
Nikavua nguo, nikaamua niende nikaoge.
Mm.
Umeona?
Sawa.
Kwa hiyo nikapeleka maji bafuni nikaenda kuoga. Sasa unapokuwa unajimwagia maji, yakikaribia tu kwenye mwili, yanaanguka chini.
Mm. Mm.
Yanaenda chini, unapooga.
Unapooga. Mhm.
Hayagusi mwili.
Ah.
Yaani hata uchukue si dishi zima kabisa ujimwagie hivi.
Mm.
Hamna kitu.
Hayafiki.
Hayafiki.
Mhm.
Sema hivi leo kuna mkosi gani leo? Umeona?
Ehe.
Nikagaili.
Mm.
Nikagaili.
Mm.
Kaamua tu nikalale.
Mhm.
Sasa ile nimefika kitandani sasa. Sasa kitanda ukiona ni hichi hapa.
Yeah.
Lakini ukiamua kupanda hivi, unaenda chini tu, shangaa upo chini tu.
Ah, unakuwa huko chini.
Uko chini yani.
Mhm.
Kanajiuliza leo vipi leo?
Mm.
Umeona?
Mhm.
Ukipanda hivi, shangaa upo chini yani. Umeona?
Mm.
Kwa na najiuliza. Sasa mambo gani tena haya nayo haya?
Mm.
Ndio nikachukua ile nanili.
Mm.
Ile kitambaa.
Sawa.
Umeona?
Ndio.
Nimechukua kile kitambaa, nikaweka dawa, sikuona chochote.
Mm.
Nikajiuliza sasa kama sioni chochote, leo nafanyaje?
Mm.
Sasa afu niambiwe hii ndio zana ambayo utakuwa unatambua ya kutambua matukio yanaendelea mle ndani popote pale.
Ndio. Mm.
Umeona? Nikajaribu tena kulala.
Mhm.
Kalala chini. Umeona?
Mm.
Lakini hapo hapo sasa nilijaribu kama mara sita hivi.
Mm.
Ile ya saba nilifanikiwa, lakini nikalala siku hiyo.
Yeah.
Umeona?
Mhm.
Sasa kesho yake tena
Mm.
matukio ni yale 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 ya kutokula yani.
Vile vile yani.
Vile vile
Mhm. Hasa hapo njia kali sana sasa.
njaa ni kali. Sasa ila hiyo asubuhi, sababu ilikuwa ni asubuhi, asubuhi nilijaribu nikashindwa.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Ndio nikaenda mkahawani kule.
Sawa.
Kule nilifanikiwa tena.
Mhm.
Nikala hiyo chakula cha asubuhi.
Mhm.
Umeona? Kwa hiyo nao walikuwa wanasio, walikuwa wananitesa kwa masaa sijui nini.
Okay.
Umeona? Unaweza kukubalia sasa hivi unakula, lakini muda fulani wanakuoma usile.
Sawa.
Chakula cha mchana ni vile vile. Nianza kupika pale, lakini
Mm.
ni yale yale matokeo kajirudia tena.
Sawa.
Umeona? Nikaenda mgahawani, sikula yani kifupi.
Mhm. Mm.
Na huko maana yake nilipofika tu kule mgahawani,
Mm.
matukio ni yale tena. Yaani tonge tu karibia kuliweka mdomoni.
Mm.
Mkono kama unavutwa hivi mkono, unakuwa na mvuto fulani, unavutwa kabisa hivi.
Sawa.
Pitilia. Sasa ndugu yangu, hiyo siku tokea nilipokula asubuhi mpaka usiku.
Mm. Mm.
Lakini kwa bahati nzuri usiku, cha kushangaza chakula nilikuta ndani.
Mm. Ndani. Aha.
Nilikuta ndani mle chakula.
Hiki chakula nikakileta hiki.
Sawa. Na umefunga?
Nimefunga nikaondoka kwenda kula tafuta chakula cha nani cha usiku. Umeona? Lakini nilipoenda kule ni hivyo hivyo, mkono kwa napitilia tu.
Sawa.
Umeona? Ndio kurudi sasa. Ile nafungua kweli nakutana na chakula mezani kimewekwa. Umeona? Ila ni nyama tu. Hakuna kingine.
Nyama tu.
Yaani nyama. Wala maji hakuna. Yaani ni nyama.
Na sawa.
Sasa nikajiuliza, chakula nikalete hiki. Umeona? Nilisikia kama sauti tu. Kula. Mambo mengine usiyajadili sana.